Ibada ya maombi si maonesho. Na wengi leo tunafanya ibada ya maombi kama show off, kuonesha tu watu. Natamani tumuoneshe Bwana tunaomba.
Amina.
Maana watu hawana majibu ya maombi. Yaani unaomba hapa mpaka kule sijui kanisa gani, mtaa wa Shamaliwa anajua leo fulani yuko mlimani. Unatembea unaburuza miguu, umechoka. Shida nini? Yaani majaribu ni mengi, imebidi tu leo nijinyime nimtafute Bwana. Kwani ni mateso kumuomba Mungu? Nani aliyewaambia kumuomba Mungu ni mateso? Ni mawasiliano ya Mungu na mwanadamu ya ndani kabisa. Alafu tena mngelielewa kwenye siku 10 za maombi, tunayemuomba ni Mungu, si baba wa kawaida asiyedanganywa. Ndio naambia tupunguze yale maneno maneno mengi kwenye maombi. Ichi kwenye point, afu amini. Maana kuna watu wanamhubiri Yesu. Unamwambia unajua Mungu, unamwambia Mungu anajua. Kwani hajui? Simjifunze sala ya Bwana. Msifu Mungu. Ukimwita baba tu, yeye anafurahi. Wengine tu wanaanzaga tu wanavyojua. Rafiki, rafiki yetu. Sawa, ni rafiki, ila nataka umuite baba. Maana hakuna baba mwingine ila yeye.
Ndio.
Tena mbinguni na duniani. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye peke yake. Kwa nini anataka hivyo baba? Maana baba ni mtu wa kutoa mahitaji kwa wanaye.
Amen.
Yataje? Akumwambie Mungu nakushukuru kwa maana hakuna mwingine atakayenisaidia. Roho ya maombi imepotea kwenye kanisa. Ndiyo maana somo linasema turejee madhabahuni, mahali ambapo tabia zetu zitajengwa kwenye ibada.
Amen.
Tunafanya kazi ya Mungu kwa ukavu, hatuna uzoefu wa maombi. Watu tunaomba pale tu jua linapokuwa kali, ila jua likiwa vizuri unatembea tu. Msabato uko sawa kabisa. Jua likiwa kali bado upigwa shida, unatafuta na kamati ya maombi. Kuna mambo katika maisha yetu ni mpaka Bwana yaguse tena.
Amina.
Kuna mara ya kwanza yaliguswa yakawa vile vile, ila Bwana anatangaza akuguse tena, akuguse tena. Mguso wa pili wa imani, utakaso. Kila siku kubali kutakaswa na damu ya Yesu.
Amen.
Imebubujika ili tuwe safi.